Albamu ya msanii Harmonize tayari imetoka, lakini mashabiki wengi wa msanii Harmonize wameweza kunifuata DM na kutaka kufahamu kwa nini EP ya Mbosso imekuwa ikikamata namba kubwa sana kuliko albamu ya msanii Harmonize. Ukiangalia Harmonize ni msanii mkubwa sana. Sasa baada ya kufanya uchunguzi kwa kina, naweza kufahamu vitu vingi sana vilivyopelekea namba za msanii Harmonize kuwa chini. Kwanza kabisa nataka niseme kwamba albamu ya msanii Harmonize ni albamu kali sana, nzuri. Lakini swali linakuja, kwa nini imekuwa ikipitwa sana katika platform kubwa kubwa kama Boomplay, Apple Music na albamu ya Mbosso ikishika namba moja? Sasa hizi ndizo sababu ambazo zimepelekea, na kama wewe pia una sababu zako unaweza uka drop comment yako chini, lakini kwa haraka haraka naweza kutambua kwamba hizi ni sababu ambazo zimepelekea albamu ya msanii Harmonize kutopata streaming nyingi. Kwanza hii albamu ina nyimbo 14, moja mpaka 14, lakini mimi sihesabu kama ni nyimbo 14. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyimbo ambazo tumeshazisikia, haikuwa ni surprise kwetu. Kwa mfano nyimbo ya Leave Me Alone tunaifahamu, kwa hiyo tulikuwa hatuna shauku ya kuweza kuisikia ngoma hiyo. Nitaubeba, tulikuwa hatuna shauku ya kusikia ngoma hiyo. I Miss You tunaifahamu. Miss Bantu tunaifahamu. Deka tunaifahamu. Ameloa tunaifahamu. Kwa hiyo ni ngoma 14 lakini sio 14. Kwa hiyo tukitoa ngoma hizo sita, tunabakiwa na ngoma 8 hivi. Sasa hizo ngoma 8 pia ambazo zimekuwa mpya kwa upande wetu, ukiangalia siku albamu ambayo inatoka tarehe 28, siku moja kabla Kajala aliweza kuposti wimbo wa My Way. Kwa hiyo ikawa imepungua tena, kwa hiyo ile hamu ya watu kusikiliza ikawa imetoka tena, kwa sababu Kajala aliweza kuposti nyimbo hiyo na watu wakaweza kuisikiliza, kwa hiyo zikabakia nyimbo 7. Pia msanii Harmonize kupitia ukurasa wake official wa Instagram bado akaposti ngoma nyingine ambayo hii inaitwa Wote. Ni ngoma ambayo msanii Harmonize aliweza kuiposti pale, watu pia wakaisikia. Kwa hiyo ile hamu ya watu kuweza kusikiliza albamu ya msanii Harmonize ikaanza kupungua, kwa sababu ngoma nyingi Harmonize ameziachia, watu wamezisikiliza, na pia kati ya hiyo albamu kuna ngoma ambazo watu wanazifahamu. Lakini ndo maana mpaka sasa ukienda katika platform ya YouTube kuna ngoma ambazo ni surprise hadi sasa hivi zinafanya poa sana. Kwa mfano Mwenyewe ni ngoma ambayo inafanya poa sana kwa sababu msanii Harmonize ameimba, amejizungumzia yeye mwenyewe, na pia ngoma hiyo inaelezea maisha halisi ya Watanzania wengi ambao wana face. Pia kuna ngoma ya My Way, pia ni ngoma kali sana ambapo huko msanii Harmonize amemtaja mpaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea ngoma ya albamu ya msanii Harmonize kutopata namba nyingi katika upande wa streaming. Wewe una lipi la kuchangia? Basi mimi nakuomba udrop comment yako chini hapo.